Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole pamoja na Paula. Juma Lokole pamoja na Paula. Na hapa bwana, kupitia akaunti ya Juma Lokole ameweza kuposti hii ni video ya kwake pamoja na Paula. Juma Lokole akimwagia sifa mbalimbali Paula na kudai kwamba ni mwanamke mzuri na Marioo asijutie na afurahie kupata mrembo au mwanamke mzuri, binti mtoto mdogo mchanga kabisa wa mwaka 2002 Paula. Kwa hivyo hapa sifa hizi bwana ambazo Juma Lokole kazitoa kwa Paula kiukweli zimewafurahisha watu wengi sana, na kila mmoja kusema da, ukipendwa na Juma Lokole basi duniani utaona raha kweli kweli kuishi au ukipendwa na Mange Kimambi basi duniani utaona ni raha kweli kweli kuishi, lakini hawa watu wakikuchukia basi utajichukia pia kuishi duniani. Kama huyu hapa anasema, ila Juma Lokole unampenda sana Paula, ukipendwa na Lokole raha ni sawa na ukipendwa na Mange Kimambi, hata ukichafua hali ya hewa hauanikwi waziwazi. Huyu akaja akasema bi harusi tunaye na tunatamba naye, mume tayari yupo, MC tayari yupo, ukumbi tayari upo, mtoto tayari yupo, akuwe tu kidogo sasa, ila kama upo Dodoma basi karibu tukupe mambo ya harusi. Haya bwana. Huyu akaja akasema ngoja jini mkatakamba apite, anasema kwamba hapo ndipo Paula atakapojuta. Huyu akaja akasema kwamba Mrs. Omari mwenyewe. Huyu akaja akasema Paula na anko wake. Huyu akaja akasema kanenepa kweli kweli. Kanenepa kweli kweli. Kwamba bwana Paula amenenepa kweli kweli bwana, tofauti na vile ambavyo alikuwa awali. Na hii yote watu wanasema ni baada ya Paula kuwa amejifungua, kiukweli amenenepa sana. Kwa hiyo wanasema ni mimba ilimkubali, na bado pia amejifungua, bado anaonekana ni mrembo na ni mzuri kweli kweli. Unaona bwana. Kwa hiyo ni wachache sana by the way ambao wanakuaga na bahati kama hizo kwamba unashika ujauzito bado unapendeza. Ni watu wanasema wengine kwamba ni kwa sababu ya kutunzwa, kwamba bwana Marioo anamtunza vizuri Paula, ndio maana ikawa mambo kama hayo. Kwa sababu kwamba mashallah mashallah mrembo jamani, tuacheni wivu. Kwa sababu kwamba Juma akimpa Marioo haya bwana, eti Paula anafukuzwa kwenye bungalow, anaingia yeye, sio kwa kumwaminia huko aisee. Akaja akasema Juma Lokole akikupenda basi Dar es Salaam utaiona haina joto kabisa. Anasema kwamba utaona jiji ni la amani muda wote. Huyu akaja akasema mashallah beautiful Paula. Akaja akasema kwamba hivi wewe Juma Lokole huna ndugu zako au unawaonea haya? Akaja akasema kwamba washazaririka mpaka sahihi, maana walijua kumzalia kwamba maana walijua kumzulia kila kukicha ila waja. Akasema kwamba hawa bado wadogo, wasogeze kidogo siku za kuoana, za kuoana. Watu wenye fedha bado wanamsaka Paula kwa mpunga mzito. Yakaja akasema kwamba yani miaka ya 22 mimi kwamba yani miaka sawa na mimi 22, lakini ukiniona mimi basi nimezeeka kweli kweli. Hongera sana mwaya kwa kupendwa na Marioo. Sasa huyu hapa anasema yeye pia ana miaka 22, lakini ukimuona tayari kazeeka. Kweli kweli kazeeka huyu. Pita hapa, niko kwenye profile yake hapa, kweli kazeeka bwana. Tayari kweli kweli miaka 22. Yakasema kwamba harusi tunayo na tunatamba nayo. Da Paula kanenepa mpaka raha. Kwa sababu kwamba ukipendwa na Juma Lokole tunza upendo wake, maana akikuchukia uwi sema mtu poa sana. Kwa sababu kwamba watu wa nchi maskini wanapenda sana kujisifia na kujibagua. Sasa Mchaga ndio nani in this world? Yakaja akasema kwamba hivi Juma Lokole huwa kwamba hivi Juma huwa damu na damu wewe kumpenda mtu eti sijui maana gani. Yakaja akasema mambo vipi, hii sio kwa ubaya, japo najua hatufahamiani, ila unaweza kuwa mwanzo mzuri wa kufahamiana. Ushawahi fanya biashara yoyote ile kwa simu yako tu ukawa una uwezo wa kutengeneza mpaka 50,000 na hata zaidi ya hapo kwa siku, maana ndicho nahitaji kukufunza. Pengine upo online kila wakati ila hujui jinsi gani ya kufanya MB zako ziwe zinakuwa pesa ukiwa hapo hapo ulipo. Nahitaji nikupe mchongo ambao utaamua mwenyewe, ila ni fursa ambayo hukosi mpaka 50,000 kwa siku. Nisogee, njoo WhatsApp. Okay, sawa. Haya bwana, huyu akaja akasema hapana, lazima anenepe, ale sana mtoto apate chakula. Huyo hadangi, anatafutaje soko la kujikondesha? Sasa hivi single mother ndo wangeshatuonesha picha za matumbo, halafu anapendwa, hawezi konda, ni matumizi mabaya ya kupendwa. Yakaja akasema kwamba sema tukiacha roho mbaya, Paula ni mrembo bwana. Yakaja akasema sana tu, alafu kazuri. Yakaja akasema kweli kabisa, Paula ni mzuri sana, alafu ni chombo ya kwenda. By the way, watu wengi wanasema kwamba Paula baada ya kujifungua amekuwa ni mzuri. Tofauti na watu wengine wakijifungua wanaharibika, wanakonda, wanafanyaje, lakini kwa Paula imekuwa ni tofauti sana. Paula yeye anaonekana anazidi kuwa mrembo, anazidi kuwa mzuri, na hiyo yote ni kwa sababu watu wanasema ni anapendwa vizuri na Marioo, ni anatunzwa pia vizuri na Marioo. Naona bwana, ndio maana mtoto ananenepa, anajikubali. Yakaja akasema omba tu kitu kimoja, eti Juma akupende. Omba tu kitu kimoja Juma akupende. Kwa sababu kwamba naye chunguza watu Juma Lokole hawapendi, wako na mambo yao, wako na mambo ya hovyo kweli. Angalia Hamisa alivyo mnafiki, alimdanganya Paula vyenye alikuwa mdogo na akili ya kitoto kumpeleka kwa Rayvanny, mambo yalivyoharibika huyo kwa Faima na kwa jeshi kule mpaka ikawa bifu. Anasema kwamba Faima naye mashauzi chungu mzima na hana lolote. Juma Lokole hapendi watu wajinga ama vipi? Huyu akaja akasema pia kwamba Juma Lokole sijui family ya Masanja ilikupaga nini. Huyu akaja Juma Lokole akaja akasema hawa ni wazungu. Huyu akaja akasema pia kwamba yani ulivyomsifia nimejisikia burudani, nikutumie hela Juma Lokole. Huyu akaja akasema kwamba Paula ni mzuri bwana, kwa sababu kwamba kusifia ndugu zako. Huyu akaja akasema si kweli jamani. Huyu akaja akasema kwamba aolewe kwanza. Huyu akaja akasema bi harusi tunaye na tunatamba naye, kwa sababu kwamba Juma Lokole akikupenda inatosha, kwa sababu kwamba roho yangu kwatu unavyomsifia sasa du. Huyu akaja akasema mashara kazuri kenyewe, kwa sababu kwamba napenda smaili lako Paula. Huyu akaja akasema kwamba nampenda sana Paula bure. Huyu akaja sasa pia kwamba unajipenda na haupikii mafuta yangu. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje, bi harusi tunaye na tunatamba naye, mume tayari yupo, MC tayari yupo, ukumbi tayari upo, mtoto tayari yupo. Anasema kwamba sasa kama upo Dodoma, karibu kwa mahitaji ya keki za sherehe zote. Huyu akaja akasema kwamba ukipendwa lazima unenepe, kwa sababu kwamba yani kusifiwa usifiwe, asifiwe mwingine, mie huku na kenua mwanzo mwisho kama nasifiwa mimi, wakati hata maua meusi sijawahi kupewa. Yakaja akasema mambo kama haya pia huwa unayafanyiaga kwa Zuchu, huo unamfanyiaga na Zuchu, sio kumposti posti picha kumsifia tu, ila Paula kutwa kumposti upo naye, ila ndo vizuri. Zuchu nani bwana we, aende zake huko.